Patia Mungu sifa kwa kucheza, kwa kucheza, kwa kucheza, kwa kucheza. Oh Bwana wa mabwana, tunakuabudu wewe. Tunakuabudu. Oh Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Oh Mungu Baba, tunakutukuza. Bwana, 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 Bwana. Eh, Bwana wa majeshi, pokea sifa. Bwana Baba usiyeshindwa, tunakutukuza. Eh, Bwana twakuinua, wewe ndiwe Bwana. Oh Bwana wa mabwana, pokea sifa. Cheza, cheza, cheza. Eh, Bwana wa mabwana, tunakurukia. Cheza na Yesu, kila mtu cheza na Yesu. Ruka, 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 ruka. Cheza, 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 cheza. Rukia Yesu mbele nyuma, mbele nyuma, mbele nyuma, mbele nyuma, cheza. Ruka, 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 ruka.
Cheza na Yesu.
Sifa na utukufu ni zako, ewe Mungu wangu, ni zako. Sifa heshima ni zako, pokea Baba,
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako, tunakuchezea.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa heshima utukufu ni zako Baba,
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
ni zako. Oh, sifa zote twakupa, twakupa, sifa zote twakupa Yesu, twakupa, sifa zote twakupa, sifa zote twakupa.
Twakupa, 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 twakupa.
Cheza, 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 cheza. Pea Mungu sifa, pea Mungu sifa, pea Mungu sifa. Twende, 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 twende. Kegosho, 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 cheza, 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 cheza. Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Ngai wakwa we wa magegania. Twende, twende. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
We monene, we monene Baba.
Twendete we wa magegania.
Baba, we monene,
Twendete, twendete. Yene twendete we wa magegania.
Wainagĩrwo, wainagĩrwo,
Inagĩra we wa magegania. Chu, chu, chu. Inagĩrwo, ina. Chu, chu. Inagĩra we wa magegania.
Baba, wambararu, wambararu,
Ambarari we wa magegania. Ambarari we wa magegania. Ambarari we wa magegania. Ubarikiwa nayo. Rogera we wa magegania.
Rogera Jesu, rogera.
Rogera,
Rogera Jesu, rogera Jesu.
rogera magegania.
Baba, we munene, we munene.
Ewe monene we wa magegania. We monene, we monene. We monene we wa magegania. Igoro tokaina, igoro tokaina. Kila moja cheza. Igoro tokaina, igoro tokaina. Igoro tokaina, igoro tokaina. Changamuka. Igoro tokaina, igoro tokaina.
Igoro kwa Baba, gũtirĩ na thĩna, no nginya tũthiĩ kuo.
Igoro kwa Baba, gũtirĩ mathĩna.
No nginya tũthiĩ kuo.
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 No nginya ũthiĩ kuo.
No nginya tũthiĩ kuo.
No nginya ũthiĩ kuo.
No nginya tũthiĩ kuo.
No nginya tũthiĩ kuo.
No nginya tũthiĩ kuo.
Igũrũ tũkaina, igũrũ tũkaina.
Igũrũ tũkaina, igũrũ tũkaina.
Igũrũ tũkarũga, igũrũ tũkaina.
Igũrũ tũkaina, igũrũ tũkaina.
Tũkaina na babu igũrũ tũkaina.
Igũrũ tũkaina, igũrũ tũkaina.
Tũkaina tũkĩrũgaga tũkaina.
Pale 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 pale. Igũrũ tũkaina, igũrũ tũkaina.
Igũrũ tũkaina, igũrũ tũkaina.
Igũrũ tũkaina, igũrũ tũkaina.
Tũkaina kĩMasai, igũrũ tũkaina.
Igũrũ tũkaina, igũrũ tũkaina.
Tũkaina kĩMasai, igũrũ tũkaina.
Igũrũ tũkaina, igũrũ tũkaina.
Roga, roga, roga.
Roga, roga, baka, roga, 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 roga,
Cheza Yesu. Wewe. Sasa tunachukua baraka. Chukua baraka. Chukua. Chukua baraka. Sasa hii twende upande. Twende, twende, twende. Upande, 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 upande. Peperusha miguu yako sasa. Peperusha miguu.
Hey.
Ah! Twende hii sasa. Ndio hiyo sasa.
Hapo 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 hapo.
Tunaenda hiyo. Chini. Sasa fanya warm up, fanya warm up. Twende chini, twende chini, twende chini, twende chini, twende chini, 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 chini. Woo! Chini, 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 panda, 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 panda. Wapi shangwe na vigelegele?
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Wapi shangwe na vigelegele? Gũtirĩ gũkorwo. Cheza. Ah! Nĩgũkena, nĩgũkena.
Nakũgoca ihinda rĩrĩa moico mainde matananoga.
Nĩgũkena, nĩgũkena.
Nakũgoca ihinda rĩrĩa moico mainde matananoga.
Nĩgũkena, nĩgũkena.
Nakũgoca ihinda rĩrĩa moico mainde matananoga.
Niĩ rũciũ rũhana atĩa na nĩ nama mwanjĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanoga guo. Niĩ nĩgũkena, nĩgũkena.
Nakũgoca ihinda rĩrĩa moico mainde matananoga.
Mũndũ mũrathime nĩ
Kũgoca ihinda
Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka.
Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime.
Oye.
Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka.
Wanafunzi waimbe.
Mamũrume.
Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka.
Nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi.
Nĩ ũteithagia
Ngoro yakwa ĩndĩre.
Wambui.
Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca
Nĩ tondũ
Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi.
Nĩ
Ũteithagia ngoro yakwa ĩndĩre. Andũ mandiganĩirie ũkoragwo
Hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca.
Mwega.
Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku. Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩguo ciigue wendo na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ
Kũgoca nĩ tondũ
Rĩrĩa Jehova getana
Oye gĩtĩ-inĩ
gĩake gĩtheru ĩthĩ twarahũke ehumbĩte ĩarĩrwo ya nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe.
ũrĩa na eumbĩte rĩrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemegwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kwa Jehova.
Rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, mwega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega,
Jesũ ũrĩ mwega, Baba ũrĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega,
Baba ũrĩ kĩhoti wa mothe, tondũ ũrĩ mwega. Jesũ nĩ ũkaga matũ yothe ndugu ya narue, wĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega,
Oh, Baba ũrĩ mwega gwe, Baba ũrĩ mwega.
ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Hey! Aracemania na hinya wa Ngai no mũhaka agarũrũke.
Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke.
Aracemania na hinya wa Ngai no mũhaka agarũrũke.
Ũrĩ mũhunjia ũrĩ mwekũrũ no mũhaka ũgarũrũke.
Aracemania na hinya wa Ngai no mũhaka agarũrũke.
Oh, hinya wa Ngai, ũka, hinya wa Ngai, ũka.
Hinya wa Ngai ũka, hinya wa Ngai ũka.
Oh, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, ũka.
Hinya wa Ngai ũka, hinya wa Ngai ũka.
Hinya wa Ngai ũrĩ mũceo, hinya wa Ngai, ũka.
Hinya wa Ngai ũka, hinya wa Ngai ũka.
Gũtirĩ ũngĩ tawe na gwe hinya ya hinya wa Ngai, ũka. Oh, hinya wa Ngai, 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 hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, oh, hinya wa Ngai, oh, hinya wa Ngai, oh, hinya wa Ngai, oh, hinya wa Ngai, ũtũũra tũte nagwe, oh, hinya wa Ngai, tũte nagwe, hinya wa Ngai, ũgatũcerera tũkuona, oh, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, oh, hinya wa Ngai. Wapi shangwe na vigelegele? Ndio hiyo sasa, twende.
Haleluya.
Ah, chezea Yesu jamani.
Cheza, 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 cheza.
Twende.
Cheza, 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 cheza.
Ndio hiyo.
Chezea Yesu. Haleluya. Yeah. Ay, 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 ay.
Twende chini.
Yeah.
Weka miringo kidogo.
Ndio.
Weka maringo kidogo.
Yeah. Yeah.
Ah. Ah. Twende.
Ringa na Yesu.
Twende, twende. Watoto wanaibia. Ndio hiyo mshiki wa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Cheza, cheza. Salimia jirani yako sasa. High five. Salimia jirani yako. Msalimie tena. 1 2. Salimia jirani yako jamani. Ah, John salimia. Salimia watu tena. Salimia, salimia, salimia. Salimia mwingine. Ah. Mwambie leo tuko na Reverend. Usalimie salamu ya Reverend. Salimia huyo mwingine. Ambia huyo mwingine Reverend amekusalimia.
Tukacheza kadogo. Sema Tayande, Yesu tayande. Tayande, Tayande, Yesu tayande. Yesu mwana wa Nyasaye tayande. Oh, mulile wanje, Yesu mulile wanje. Mulile wanje, Mulile wanje. Eh, Yesu mwana wa Nyasaye. Ah, mulile wanje, Yesu mulile wanje. Tikisa mabega, mabega, mabega. Wanu wadhika Yesu we. Wanu wadhika Yesu, wanu wadhika. Haleluya. Cheza, cheza. Cheza, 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 cheza. Cheza. Tunachezea Yesu jamani. Chezea Yesu jamani.
Chu, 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 chu. Kuna watu hawaruki, kuna watu hawaruki. Ellen, kuna watu hawaruki. Grace, kuna watu hawaruki. Chu, ruka hivi. Ruka juu, juu, juu. Kuna watu hawaruki jamani. Ruka sababu ya Yesu. Ruka sababu ya Yesu. Mama Joy, piga wimbo, piga wimbo. Tusikie Subukia ya vile kunaenda. Tusikie Subukia ya vile kunaenda. Yoga. Twende.
Twende. Cheza. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Makofi ya juu.
Ah. Eh? Sema.
Ah.
Eh. Aya. Jesus. Sema. Sema. Alo. Alo. Jesus. Wow. Aya. Tunawarushia moto.
Fire, fire, fire.
Tunawarushia moto.
Moto, moto, moto.
Ah. Kila moja nione mikono juu. Brian, nione mikono juu. Mikono juu. Oh, moto, moto.
Moto.
Ah.
Moto.
Moto, moto.
Moto.
Juu, juu. Moto, moto.
Moto. Moto.
Moto, moto.
Moto.
Eh, eh.
Moto.
Moto, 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 moto.
Moto.
Moto, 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 moto.
Moto.
Moto, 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 moto wa Yesu, moto.
Moto.
Moto, moto.
Moto.
Ah. Aya.
Moto.
Jo, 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 baba. Kubarikiwa. Pasta wasubukia. Twende.
Ah!
Twende. Wamoi. Twende. Ah. Ah, nimeona hujasahau. Nimeona uko sawa. Kila moja shuka, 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 shuka.
Chini, chini.
Weka maringo sababu ya Yesu.
Chini.
Ah. Ekainagera Ngai wakwa.
Ngainagĩra Ngai wakwa.
Hey.
Ngainagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa.
Uiye ndambararia Yesu wakwa. Haleluya.
Nyambararia Yesu wakwa.
Woo!
Nyambararia Yesu wakwa.
Ah!
Matukũ makwa.
Ndirogera cia majumbi Baba.
Ngarugĩra Yesu wakwa.
Hey.
Ngarugĩra Yesu wakwa. Matukũ makwa.
Na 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 na.
Ene Ngai waire mwana wake kuya
Yeah.
Ah,
Sema.
Ah, twende.
Woi. Yesu.
Ah, twende.
Aya.
Cheza. Tena. Twende makofi ya juu, sema makofi ya chini. Ah.
Upande upande.
Makofi ya chini. Twende makofi ya juu, makofi ya chini. Tena.
Upande upande.
Sasa twende. Twende sasa ya mwisho. Twende juu sasa. Climax. Twende, tumefika kilele sasa. Tumefika kilele. Tumefika kilele sasa. Tumefika kilele sasa. Tumefika kilele. Ah! Tumefika mwisho sasa. Climax, climax, climax. Ndio hiyo climax, twende. Shu, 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 shu. Ah! 1 2 3 4. Wape shangwe na vigelegele kwa
Mbele injili inasonga mbele.
Inasonga mbele injili.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Injili ya kanisa.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Injili ya wamama.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Inasonga mbele injili.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Injili ya wamama.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Injili ya wazee.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Injili ya Masia.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Inasonga mbele injili.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Injili ya Ebeneza.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Injili ya vijana.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Injili ya Jehova.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Injili ya Mweyai.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga. Inasonga mbele injili.
Inasonga, inasonga mbele injili inasonga mbele.
Inasonga.
Engimalomba, engimalomba, ngimapololomba.
Ewanu Ewanu watiyo ngima.
Engimalomba, engimalomba, ngimapololomba.
Ewanu watiyo. Ewanu watiyo ngima.
Engimalomba, engimalomba, ngimapololomba.
Ewanu watiyo. Ewanu watiyo ngima.
Tio, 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 tio,
Ewanu watiyo, wanu watiyo, wanu watiyo ne. Ewanu watiyo ngima.
Tio, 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 tio,
Ewanu watiyo, wanu watiyo, wanu watiyo ne. Ewanu watiyo ngima.
Ahero Yesu, ahero Yesu sibor makayuda.
Ewanu watiyo. Ewanu watiyo nengima.
Ahero Yesu, ahero Yesu nikech owara nono.
Ewanu watiyo. Ewanu watiyo nengima.
Osiepe ringa, osiepe ringa nikech ahero Yesu.
Ewanu watiyo. Ewanu watiyo nengima.
Anyola weya, anyola weya nikech ahero Yesu.
Ewanu watiyo. Ewanu watiyo nengima.
Tio, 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 tio.
Ewanu watiyo, wanu watiyo, wanu watiyo ne. Ewanu watiyo nengima.
Engima lomba, ngima polo lomba.
Ewanu watione ngima.
Engima lomba.
Ewanu watio.
Engima lomba, ngima polo lomba.
Ewanu watione ngima.
Ahero Yesu.
Ewanu watio.
Ahero Yesu nikech owara nono.
Ewanu watione ngima.
Ahero Yesu.
Ewanu watio.
Ahero Yesu nikech en osiepna.
Ewanu watione ngima.
Osiepe weya.
Ewanu watio.
Osiepe weya nikech ahero Yesu.
Ewanu watione ngima.
Anyola ringa.
Ewanu watio.
Anyola ringa nikech ahero Yesu.
Ewanu watione ngima.
Tio, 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 tio.
Ewanu watio, wanu watio, wanu watione. Ewanu watione ngima.
Tio, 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 tio.
Ewanu watio, wanu watio, wanu watione. Ewanu watione ngima.
Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inasonga mbele injili.
Inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele.
Inasonga. Inasonga mbele injili.
Inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele.
Injili ya upendo.
Inasonga, inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele.
Injili ya umoja.
Inasonga, inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele.
Inasonga mbele injili.
Inasonga, inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele.
Injili ya kanisa.
Inasonga, inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele.
Bwana, nimerudi tena Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, nimerudi tena Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, nimerudi tena Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda Bwana. Wale wengine kenda, mimi sijui, kile nachojua kwangu umetenda, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu.
Wenye ukoma tulikuwako, na wema yako alikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanitakasa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, Bwana, nimerudi tena Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, nimerudi tena Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda Bwana. Wale wengine kenda, mimi sijui, kile nachojua kwangu umetenda, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu.
Wenye ukoma tulikuwako, na neno lako alikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye
Sijui ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu
Nakushukuru,
mengine sijui ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Utukufu kwako juu zote juu.
Na heshima
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema. Utukufu
kwako juu na heshima kwako juu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitendea wema Bwana. Utukufu kwako juu na heshima. Haya, twende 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 sasa. Twende. Ameniona Yesu, ameniona Yesu, ameniona Yesu,
Ameniona Yesu, ameniona Yesu,
ameniona, ameniona Yesu, ameniona Yesu, ameniona Yesu,
ameniona Yesu, ameniona Yesu, ameniona, ameniona, ameniona Yesu, ameniona Yesu,
ameniona Yesu, ameniona Yesu, ameniona Yesu,
ameniona, ameniona,
Hey! Ameniona,
ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona Yesu, ameniona Yesu,
Hey! Ameniona Yesu, ameniona Yesu, Hey! Ameniona, ameniona Yesu, ameniona Yesu, ameniona Yesu,
ameniona Yesu, ameniona Yesu, ameniona,
ameniona, Hey! Ameniona,
ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona,
Hey! Ameniona, ameniona.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 4 mstari wake ni wa 18, na nitasoma. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio hiyo sasa.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Mstari wa 25. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naaman mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo.
Tusomee kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 12:32. First Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Sura ni ya 12 mstari wa 32.
Asante, nitasoma kitabu cha First Chronicles Chapter 12 mstari wake ni wa 32. Maandiko inasema hivi: Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Baba, ninakushukuru umetupa fursa hii tujumuike hapa kuisikia sauti yako Mungu, tukingojea matendo yako makuu miongoni mwetu. Twajikabidhi mikononi mwako hata katika kipindi hiki. Bwana, mie uliyenipa nafasi hii, ninakushukuru, ninakuinua Mungu wa mbingu na nchi, nikiomba utakaso wako na mwongozo wako. Ninaponena neno hili Bwana, nisiyanene ya kwangu, ila nikalinene neno litokalo kwako Bwana, kwa uvuvio wa Roho wako Mtakatifu. Na hata Mungu Mtakatifu, wasikilizaji wangu, ninawaombea neema yako waweze kusikia, waweze kuona na kuelewa makusudi yako na mapenzi yako Bwana wa utukufu. Asante Yesu, na kushukuru Yesu, na kuinua na kubariki, maana ni wewe unayestahili. Kwa jina la Kristo Bwana tunaomba na kushukuru. Siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu kuheshimu mafuta ama kuheshimu upako. Na kabla niendelee mahali pale, ningependa turejelee hiki kitabu cha Mambo ya Nyakati. Kinasema wana wa Isakari, watu wenye nini? Msomaji wangu nataka tuwe pamoja ili. Hao wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye nini? Mara nyingi napenda kufundisha. Walikuwa wenye akili. Akili ya nini? Ya kujua nyakati na kujua mambo yale ambayo Israeli wanafaa kuyafanya.
Yes.
Unajua haifai wakati wengine wanavuna, unaweza enda kupanda. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna nyakati mbalimbali katika maisha ya binadamu. Hawa watu walijua nyakati. Saa hii tuko katika season fulani. Ikiwa ni msimu wa baridi, wewe ukivaa t-shirt, what will happen to you? Na katika hali ya kiroho kunayo majira. Ambia jirani yako kunayo majira.
Kunayo majira.
Wakati mwingine Yesu Kristo aliulilia mji wa Yerusalemu. Unajua ni kwa nini alilia? They never knew the season they were in. Yaani hawakujua wako katika majira gani. Yesu alipoona vile aliulilia na akawaambia, laiti ungejua na ujue wakati wako wa kutembelewa, lakini mambo haya yamefichwa machoni pako, na maadui watakuzingira. Mara ngapi nimejaribu kukukusanya kama akusanyavyo kuku vifaranga katika mabawa yake, but you never knew. So kwa nini naleta neno hili? It is good always to consult the Holy Spirit, who can help you to know your season. If you know your season, you will know what to do. Utajua ni watu gani utafaa kutembea nao.
Yes.
Utajua ni mahali gani unapofaa kukaa.
Amen.
Utajua ni jambo gani la kufanya.
Amen.
Sasa nirejelee maneno ambayo tumeyasoma kwenye kitabu cha Luka. Kumbuka niliwaambia nataka kuongea kuhusu kuheshimu
Mafuta.
mafuta. Hapo Yesu aliishi pamoja na ndugu zake, pamoja na dada zake, pamoja na watu wengine, na akimsaidia babake kwa kuwa alikuwa seremala. But now another season has come. Akaenda jangwani sasa ili ajaribiwe. He stayed there for 40 days, day and night, without eating nor drinking anything. Now he came back. Alipokuja akaja kijijini kwao. Uliza aliye karibu na kweli unasikia? Akaja kwenye kijiji chao. Aliingia katika sinagogi. Sema aliingia kwa kanisa.
Aliingia kwa kanisa.
Akapewa Biblia. Then because he knew, alijua sasa ako katika majira gani, he opened the book. Mahali pale inamzungumzia, alifungua kitabu cha Nabii Isaya, mambo aliyokuwa Isaya ameyatabiri kumuhusu yeye. What did he say? Roho wa Bwana. Maybe watu hawa mara nyingi walisoma hayo maneno, but now alisimama na akasoma hayo maneno. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao. Unajua, ambia jirani yako mafuta huwa yana kusudi.
Mafuta huwa yana kusudi.
Najua we have a new reverend in the house. There is something I want to bring to you so that you can know your season na uweze kutembea katika majira yako. Yesu akasoma kile kitabu, wafungwa wafunguliwe, vipofu wafunguliwe macho, wafanye nini?
Wapate kuona.
Wapate kuona, viziwi waone,
Sikia.
kuwaweka huru wale ambao
Waliofungwa.
unafikiri why, kwa nini Mungu ameleta mafuta mapya katika nyumba hii? For you, wacha kusema kuhusu wengine. Hebu uliza aliye karibu na wewe, muulize, unafikiri ni kwa nini Mungu ameleta mafuta mapya katika nyumba hii?
Unafikiri ni kwa nini Mungu ameleta mafuta mapya?
Muulize, unajua?
Unajua?
Do you know?
No.
So Yesu alipotangaza yale maneno, baadaye akawaambia sasa haya maneno, huu unabii ulitabiriwa na Isaya miaka mingi, but sasa umetimia masikioni mwenu. The time has come now.
Yes.
Wafungwa
Wafunguliwe.
Uliwe.
wafunguliwe.
Yes.
Hebu turudi pale, maana hii maneno si yangu. These ones are not mine.
Nasoma kitabu cha Luka 4 kuanzia mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwani ameniweka wakfu niwaletee maskini habari njema. Amenituma niwatangazie
Hebu hiyo wakfu, hebu tafuta ile iko na jina mafuta. Hiyo wakfu imeenda, imeepa kidogo. Imetuepa kidogo
kidogo.
Ya yale nazungumzia. Sisemi Biblia ni mbaya. Kuna ile inasema mafuta.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta
Amenitia mafuta,
Amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio. Maskini wafanyiwa nini?
Hubiriwe.
Ni habari njema gani maskini anaweza kuhubiriwa? Si amevinyiliwa sana na umaskini. So anataka sasa asikie kitu kingine na neno lingine. Endelea.
Maana amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Na hata wale walio katika vifungo, wamefungwa na mapepo, wamefungwa na magonjwa, wamefungwa na maisha ya kuhangaika.
Yes.
Na vipofu kupata kuona tena.
Na hata wale ambao hawaoni waone. Unajua kuna vipofu wa kiroho na vipofu wa mwili, na ni afadhali uwe kipofu wa mwili kuliko uwe kipofu wa kiroho.
Yes.
Pia Yesu, maana wakati mwingine utaona katika kitabu cha Revelation Yesu Kristo akisema njoni kwangu mnunue dawa mpake macho yenu yapate kuona. Maana maisha hasa yako katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Na kama wewe haujui utajiri wako ulio katika ulimwengu wa roho, wewe haujijui. Kama ni hii tu, hii inakanganya. Kuna wakati mwingine Gehazi mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Elisha, sio mtumishi wa Mungu, alitoka nje akaenda akaona vile wamezingirwa na majeshi. Alirudi kwa Elisha akamwambia, oh, sisi kwisha. Kwa maana anaona na gani. Elisha aliomba Mungu, akaomba Mungu, fungua hii kipofu macho. Unajua kuna watu hapa wanahitaji macho ya kuona. Mwambie Yesu, fungua macho yangu yaone. Sema, rudia tena.
Sifungua macho yangu ni
Maana wengine hapa hata mioyo ya wengine hawana amani, wako kama Gehazi. Hofu imejaa katika mioyo yao. Lakini mtumishi wa Mungu akasema, fungua yeye macho. Mungu, fungua huyu mtu macho, maana haoni. Alipofunguliwa macho, alipoenda nje, wameshingirwa na majeshi na magari ya moto ya mbinguni, maaskari, masojas wa mbingu wako mahali pale. Alipowaona sasa alirudi, yes, let them come, let them come. Akaenda akamwambia sasa bwana wake, bwanangu, nimeona siku baya vile nilikuwa nafikiria, kumbe sikuwa naona. Ambia aliye karibu na wewe, wewe ukiona
wewe ukiona
kwa macho ya kiroho,
kwa macho ya kiroho,
hiyo shida ulio nayo
hiyo shinda ulio nayo itatoweka.
itatoweka.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Amen.
So Yesu alikuja ili vipofu wafanye nini?
Wapate kuona.
My God, may I see my destiny. May I see my position. May I see my family.
Yes. Yo.
May I see my world.
Yes. Yo.
Jesus, open my eyes to see.
Yes. Yes.
Oh, makarabosa haja. Oh,
Hey.
Jesus.
Yes.
Sinione.
Uh-huh.
Siuone.
Yes.
Just see. Hautalala ukihangaika usiku, oh, nimesikia popo amepitia juu ya nyumba leo, hatutalala. You know who you are. Unajua wengine hapa hata panya ikiingia ndani ya nyumba siku hiyo huwezi lala. Mtu nije ntere chombe uthiuruki ni arogi. Na arua tutimama ite ibejere tambea. Kakiura
Talala wamekuja na chura ama panya.
ibejere.
Wamekuja.
Na arua batireja wantu.
Leo hawajakuja kama watu.
Beja baibiura.
Wamekuja wakiwa chura.
Pastor kweli ndamulingira thimu akajukia thari.
Kwani nikipigia pastor hii masaa atachukua simu?
Mungu afungue macho uone.
Amen.
Kuna hamtaki kuingia katika ulimwengu wa roho. Yule jamaa naye, unajua niliona kuna mama mwingine. Yeye alijitoa kwa shetani. Akapeana mtoto wake. Maisha ya mtoto wake yaharibiwe ili apate nguvu za uovu za kuharibu watoto wa wengine. Ame sacrifice that much for evil. Na ni hivyo hiyo pepo ilipo manifest, wale ameangamiza, akiangalia tu mtoto namna hii na akifikiria aka kakaa hivi kana kaa hivyo. Na wazazi ni Wakristo, wako kanisani, wamebeba Biblia kubwa kubwa.
Yo. Yes.
Hii hata si kubwa.
Ni ndogo.
Holier than thou. Yes. Na kukanyaga mwendo wa kidini, but ndani ni empty. Mungu anataka awaingize katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Huyo mhubiri alipoona kile kipepo alimuuliza, kumbe ni wewe. Akajifunika blanketi na akaendelea kulala. Kwani itamfanya nini? Mwingine akasema, mimi vile nilivyo, hata shetani akiwa ana drive my car, he will take me where I'm supposed to go.
Rudia.
Hey, devil cannot alter anything over my life and my destiny. I have a promise. Niko na ahadi.
Yes.
And I will reach my destination.
Yo.
Na ujue kama wewe ni mtoto wa destiny, hata ukibebwa na ndege uambiwe kuna hitilafu, just stand there. I'm a child of a destiny. Sijafika.
Yes.
Na ikifika wakati wetu kwenda kwa Baba, si mtu atatulazimisha. Najua wale watu wa Mungu, anaambiaga Mungu, they listen with God. God, now I feel like coming. Just allow me, my God. Hiyo Mungu anama kidogo, do this and this and that. Then come again, we negotiate and see what we can do.
Yes.
Better to live with the Lord. Tumeambiwa hapo sana, my goodness. Hebu endelea na hizo zingine. Baada ya vipofu kuona, ni hiyo ingine ni mwenye alikuwa anatusomea. Hebu hatujasikia vizuri. Mmesikia nyinyi?
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, Kuacha huru waliosetwa
Ehe. Ehe. Kuacha huru waliosetwa
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, mwaka wa baraka.
Yes.
Hallelujah.
I have come to announce. Hii ni kazi ya mafuta.
Yes.
Mafuta.
Mafuta.
Kimeru maguta.
Maguta.
Anointing, new anointing. Unajua Yesu walimzoea kama vile mmezoea nani? Mmemzoea. But it is a new season. Unajua Yesu alipotangaza hayo mbele yao, kwa gospel zingine ingine wanauliza, who is this?
Yes.
Si huyu ni yule kijana wa seremala? Si tunajua ndugu zake? Mama yake ni Mariamu na baba yake ni Yusufu yule seremala. Si huyu kijana ni yule seremala? Pale huwa anapiga mbao randa na baba yake. What is he saying? Anasema nini? Kwa maneno yale walijikoa. Na ndiposa katika huo mstari wa 27 tusomee tena. 27.
Hiyo Luka ama Mambo ya Nyakati.
Luka.
Luka 4 mstari wa 27.
Hiyo hiyo.
Andiko linasema hivi, tena palikuwa na
Hebu rudi nyuma 26.
26. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. 27. Tena palikuwa na wajane, na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyeweza. Sorry, nitarudia mstari wa 27. Tena palikuwa na ukoma wengi katika Israeli zamani
Ndio.
za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu.
Unasikia sasa? Ningependa msianguke katika huu mtego. Bwana Yesu hapa alisema, maana walipompuuza, alimwambia mtasikia mkisema yale unayoyafanya huko yafanya hata na hapa. Na unajua yeye alianza kwa watu wake. Mnajua msipodhamini haya mafuta, msione kama Mungu anajilazimisha kwenu. Wasipodhamini, Mungu anaweza sema hii iende kwa wale watakao idhamini. It is possible. Yesu akawaambia nyinyi sasa, kumbukeni nyinyi wakati wa Eliya kulikuwa na wajane wengi katika nchi yenu. Mimi nimewaletea ujumbe.
Yes.
Kama mngeamini sasa hivi popu wangeanza kuona, waliofungwa wangeanza kufunguliwa, maskini wangepata habari njema ya kwamba umaskini wao umeisha.
Yes. Yes.
Maana hii ni season ingine.
Ndio.
Maana Yesu alirudi, Biblia inasema ya kwamba alirudi akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, full of anointing. Sasa walipuuza, akawakumbusha, mnajua nyakati za Eliya kulikuwa na wajane wengi wakati nchi ilikuwa na ukame, lakini Eliya hakutumwa kwa mojawapo wa wajane wa Israeli, na walikuwa wamejaa. Maana hawa hawangeheshimu nini?
Isipokuwa yule mjane wa Sarepta, mtu wa nchi nyingine, sio nchi yenu. Unaona vile Mungu anafanya. So Eliya aliambiwa enda huko. Na alipoenda kwa kweli, yule mama alikuwa amebakisha tu mafuta kidogo na kaunga kidogo, alikuwa apike, ndio ilikuwa chakula yake ya mwisho, na kulikuwako na ukame. Alienda akamwambia, akakuta mama huyu mjane akiokota kuni. Akamwambia, mama, niletee maji ya kunywa. Alipokuwa akiendea maji akamwambia, na ukienda nitengenezee kamkate ufanye nini? Uniletee. Akamwambia, oh, mtu wa Mungu, kaunga ni kidogo, iwezi kututosha. Nilikuwa naokota kuni niende nipike tule, sasa tungojee tu kifo. Maana hakuna. Akamwambia, hakika Bwana anasema hiyo unga haitaisha mpaka mvua itakapo. Huyu mjane akalitii lile neno la Mungu. Na hili ndilo jambo ambalo Mungu anatafuta kwako, ya kwamba ukiambiwa this is possible, hauna maswali na majadiliano. You just believe and it will come to pass. Yule mama alienda kwa kweli ya kujitengenezea na mtoto wake, alitengenezea mtu wa Mungu. Kuja mtu wa Mungu kukamata namna hii, Biblia inasema ya kwamba ule unga haukuisha mpaka mvua iliponyesha. Haya ya. Ninaamini Nkubu hapa kuna watu kama huyo mjane ambao mtumishi wa Mungu atakaposimama hapa watapokea chochote anachokiachilia, maana anakiachilia kutoka meza ya mbinguni.
Yes. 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 Yes.
Mungu ametupa neema
Ndio.
through Bishop Mwai katika Jesus Winner. Hallelujah.
Amen.
Hiki ni kiwango kingine sasa. Alafu pia Yesu aliwaambia tena, zamani za Elisha kulikuwa na wenye ukoma wengi,
Ndio.
wala hakuna aliyetakaswa katika Israeli.
Israeli.
Naamini Yesu alikuja ahubiri watu wapokee, kama ni wale wagonjwa, hata magonjwa ya ukoma yapone, magonjwa ya ukimwi yapone, magonjwa ya kansa yapone, maana Mungu ako selective kwa magonjwa. Wengine wanaamini labda kansa iponi, ukimwi hauponi. That is nonsense. Ni magonjwa gani ambayo Mungu anasema tutaponywa katika Biblia? Even those serious ambayo umeambiwa haiponi. Akasema isipokuwa Naamani yule mkoma ndiye peke yake aliyetakaswa ukoma wake. Maana Naamani naye kwake ilikuwa namna gani? Naamani alikuwa ni mtu mkuu wa jeshi, lakini alikuwa nao ukoma. Ukoma ni ugonjwa mbaya ambao unakatakata viungo vya mwili. Mtu akiwa amelala usiku, asubuhi yake anaamka anakuta kidole kiko juu ya kitanda. Ugonjwa mbaya. Analala kidole cha mguu. Ugonjwa ambao unakula mtu pole pole. Na nilisikia hata mtu asikii uchungu. Nakuta tu imeanguka, imeanguka, imeanguka. So huyo mkuu wa jeshi alikuwa na kijakazi ambaye alikuwa ametoka katika nchi ya Israeli, ambaye alijua kuna Elisha, na Elisha ana mafuta ya Mungu aliyopokea kutoka kwa Eliya.
Yes.
Akawa wakiongea na yule mama ambaye ni mke wa yule bosi wake, akasema, laiti bwana wangu angejua, angemwendea nabii kule Israeli, angemponya huu ukoma wake. Yale maneno yalimfikia yule jemadari. Yule jemadari akamwambia mfalme wa kwake. Mfalme akaandika barua akatuma kwa mfalme wa Israeli, akamwambia nimemtuma Naamani, wewe umponye. Yule jemadari na kikosi chake wakaenda mpaka ikulu, wakampelekea mfalme. Akamwambia mfalme wa Shamu amesema hivi, mponye nani? President wa wakati ule akasema, si huyu anatafuta balaa kwangu, ni mimi ninaponya ama kuua, si ni Mungu. Yesu aliwaambia nyinyi Waisraeli, kwa sababu hamjui wakati wenu wa kutembelewa, kumbukeni nyakati hizo vile ilivyofanyika. Na wewe je, kuheshimu upako? Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha, hebu tusomewe Second Kings chapter. Huyu ni mama naye mwingine ambaye aliheshimu upako wa Mungu. Nakimbizana na wakati, maana muda ule tulio nao ni mdogo. Pastor, dakika zangu zimeisha. Hebu tusomee Second Kings chapter 4 verse 8, 9, then uruke uende 13 to 17
Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wake, tutaanza mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chuma kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia umo. Mstari wa 13.
mpaka 17.
Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wake wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Huyu ni mwanamke naye wakati wa Elisha, yeye alichinja ng'ombe zake na akaachana na kazi yake ya ukulima, akafuatana na upako, maana aliona kuna kitu cha dhamana, upako. Alifuatana na Eliya mpaka baadaye alipata double portion. Jana ndio nilikuwa na, kabla hatuja kuja story ya hiyo huyo mama, tulipokuwa kule tulikuwa jana katika zile sherehe, Elisha aliomba Eliya, alimuomba double portion ya ule upako ako naye. Hebu nikuulize swali, ndugu wachungaji, sijui kama ni wachungaji ama, lakini hata kama mimi naona hiyo ikiwa kwa nyumba yako Niruhusu nitumie hii. Nyumba yako ni hii kiti ulio nayo, si ndio? Alafu nimekufurahisha, lakini unataka unipe zawadi. Alafu niulize, unataka nikutendee nini? Nikwambie nataka unipe viti viwili kama ile yako. Utatoa wapi? Nataka ile sofa yako, maana umesema utanipa kitu chochote. Ile sofa yako ndio utanipa. Na ni mo hiyo ingine ya pili utatoa wapi? Wewe mwenyewe una. Ni kitu gani nataka kuleta kwa mind yako? Hiyo ingine unajua Elia naye hakukataa, alimwambia umeomba jambo gumu, lakini ikiwa utaniona nikiondoka utapa. Maana yeye anajua anasimama mbele ya Mungu, na Mungu anaheshimu watu wake, na wakiomba kitu wanape. Alijua hata hiyo yenye sina bado hii, kamwambia utapata. Elisha alipata double portion. Maana ukisoma katika maandiko utaona mambo yote yale ambayo Elia alikuwa anayafanya, alifanya mara mbili mbili, mara mbili mbili. Nataka kukuambia nini? Kama wewe haupokei hii yenye unaona kwa mwanadamu, hata hiyo iliyo kwa Mungu, hiyo kubwa unayoitaka hautapata. Huyu kama utaheshimu hii, hata mara tano ya hiyo unaweza kupata. Sisemi tu hiyo anointing, ninasema hata mambo mengine. Sharti uheshimu mafuta ya Mungu. Sijui ni mfalme Yehoshafati aliwaambia watu, muaminini Mungu nanyi mtadhibitika, waaminini manabii wake nanyi mtafanikiwa. Mara nyingi Mungu anawatembelea, lakini hamjui kama Mungu amekuja. Maana macho yale wengine tunaangalia nayo ni macho haya ya mwili, hatujui kutofautisha hata wakati Mungu amefika. Sasa kuna huyu mama. Huyu mama aliona mtu wa Mungu. Angalieni pande hii, wachaneni na wale. Angalia pande hii. Angalia pande hii, wacha wale, wacha huo. Angalia, niangalia. Wacha kuhesabu watu. Haleluya. Sikiliza Jehova anasema nini? Maana kwani ulikuja hapa kuhesabu watu? You came here, ulikuja ili kusikia vile Jehova anavyosema. Umemwona huyu mwanamke akasema huyu ni mtu wa Mungu. Kila wakati anaenda akamsukumia kwanza aje na ale kwake. Kila wakati anamsukumia. Baadaye nakumbuka huyu mama hakuwa na mtoto. Sasa kuna pastor anapita wapi? Ninalete kwa context ya siku zetu. Akaenda kwa mzee. Nikuulize mzee sasa. Mama akuja akwambie, naona huyu mtu wa Mungu huwa anapita hapa kila siku. Nataka tumjengee kanyumba hapo juu ya kanyumba ya juu ya ghorofa. Wanaume mpo? Utasema nini? Huyu mama amefikiria nini? Kwa vile Sasa hatuna mtoto, sasa ameanza kuangalia kando. Wazee, wakati mwingine angalia wakati mama anazungumza kitu chenye maana, tafadhali unamkemea alafu unapuuza hiyo. So yule mtu alikubali, wakamjengea mtu wa Mungu nini? Kanyumba pale. Kila wakati wanapopitia hapo, wanaingia hapo, wanala. Unajua kuna venye unaweza kuprovoke upako, utake ama utaki. Unajua huyu mama hakuwa na kusudi lolote, alitaka tu environment ya kwake iwe na Mungu. Boma yake iwe na Mungu. Mtumishi wa Mungu, acha miguu yake ikanyage hapa. So upako ulichochewa. Mtu wa Mungu akasema, no, no, no. Tunakula kila siku, ita huyu mama. Mama akaitwa, akaambiwa, mama, kuja tuambie tukufanyie nini? Tukuombea favor kwa mfalme? Maana unajua mtu wa Mungu akisema neno limesimama. Akasema mimi sina haja, inakaa kwa watu wetu, kwa hivyo sina haja hiyo ya kwenda kuombewa nini favor. Kama ni favor ninaye, kama ni heshima niko naye. Kwa hivyo mtu wa Mungu, just pumzikeni, kuleni, mkunywe na muendelee na jani ye. Upako ulisumbuka. Elisha akamuuliza Gehazi, tumfanyie nini huyu mama? Gehazi akajua, nimejua huyu mama hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia yes, hapo ndipo sasa, hiyo ndio leo upako utashughulikia. Akamwambia ende umuite. Akaenda akamuita mama, akasimama kwa mlango. Akamwambia sikiliza mama, next year wakati kama huu utamkumbatia mwana. Akamwambia mtu wa Mungu, usiniambie uongo. Lakini watu wa Mungu hawaongei uongo. It happened. Mama akapokea mimba kwa sababu aliheshimu upako. Unajua kuna wengine hata upako ukirushwa hauna pa kulandi, utafanya tu hivi. Haleluya. Kwa sasa tuna reverend mpya katika nyumba hii. Ni mafuta. Bishop Mwai Mungu alimzungumzia kwamba hawa watu sasa they have served kwa kiwango fulani. Now it's a new season. Na nataka kuambia watu wa Nkubu, you have something new in the house. Hallelujah. Hilo jina si jina tu, ni mafuta. Mlisikia jana kule tulikuwa yule reverend mwingine akisema, mimi nilimwagiwa hiyo mafuta, sikujua ni nini ilikuwa inaendelea. Nikasikia vitu vingine vinaingia huko vinatoka huko. Ui! Ndio niliwaambia hata mimi sijui ninasikiaje. Because there is something new in the house.
Amen.
But are you receptive? Yani unapokea? Yeah? Lazima uheshimu upako. Elisha ili aupate ule, aliuza kila kitu akafuatana na Eliya, akaserve Eliya kwa unyenyekevu. Hivi sasa ningependa muheshimu hii kwa sababu ya Mungu. Si kama mlikuwa mnafanya mchezo, be careful.
Yes.
Maana wakati mwingine wanaweza kuwa malaika wengine. Unajua malaika ndio wanafanya hii.
Rudia hapo.
Naona? Na wengine malaika wengine hawacheki vile tunacheka. Some of them are so serious.
Yes.
Na wewe mahali pale ndio umeanza kuongea ovyo ovyo na kufanya mambo ovyo ovyo, utagongwa.
Uongo uongo.
Ama kuongea ovyo ovyo wasikie. Unajua malaika masikio yao sio kama yetu. Anaweza kuwa hapa, lakini ukiongea maneno yangu ukiwa Uganda, akiwa hapa anasikia vile unasema, na anaweza nyosha, haina haja aende Uganda, anyosha mkono, maana ni kama uko tu hapa, hakuna distance kwa kiroho, nagonga ka. Heshimu upako. Kwa anasema mafuta ndio upika mandazi, chipsi, hata nyama na nini, hata kukaangia. Lakini akiwa na moto ukiweka kidole yatafanya nini? Yatakuchoma. Hallelujah.
Amen.
Oh, Jehovah God. Mungu amewaona. Mungu amewakumbuka watu wa Nkubu.
Yes.
Maana kuna mambo mapya ambayo Jehova Mungu wa Israeli ameyaleta.
Yes. Yes.
Chombo ni kile kile, lakini Mungu anafanya mambo mapya. Hallelujah. It is a new season.
Yes.
May God open your eyes to see and to know.
Yes.
Mungu na akupe akili kama wana wa Isakari.
Yo. Yes.
Even to know what you are supposed to do at this season.
Yes.
Uweze kujua nyakati na majira yako. Even personal. Wachana na church. Personal.
Yes.
Personal. Now. Mungu umekuja upya. Nataka nijue ni nini umeniletea, sio ni nini umetuletea.
Ni nini
Ni nini umeniletea?
umeniletea?
Jitetee wewe mwenyewe.
Yes.
Achana na huyo mwingine.
Yo.
Labda yeye hataki, labda yeye hahitaji, labda yeye amepuuza. Jitetee mwenyewe.
Yes.
Be blessed in Jesus name.
Rudia hapo. Rudia hapo.
Yeah? Napewa dakika chache niendelee.
Yes.
Jua nilikuwa nataka sababu time yangu nilikuwa nimeona imeenda pale. So jambo moja, unyenyekevu, service. Hata wale wengine, unajua wengine pengine umeguswa tu hapa, umeanza kuona tu vitu katika ulimwengu wa roho ikipita pita, naona malaika kama nyota nyota. Saa hiyo sasa nimeanza kupata ufunuo. Na mimi sijui niheshimike, nifanye nini? Kaa chini ya mafuta. Haleluya.
Amen.
Mpaka wakati wako ufike, hasa kama wewe ni muunduma.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tena huyu mama alifanya nini? Aliheshimu mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na alifanya kitu ambacho kitavutia anointing ya Mungu kwa. Unakumbuka Petro alipopeana boti yake kwa Yesu,
Yo.
alilipwa na nini? Wewe naye umejiandaa vipi sasa kupokea hiyo anointing? Na niwaambie, mtii haya mafuta kama mtoto mdogo. Wacha mabishano, wacha madharau.
Yo.
Ajua wengine wanaasi kile Mungu anawaambia. Mtu anaenda huku na kule, ati ameenda kutafuta nini? Aenda kutafuta sijui vitambaa, kona hii, kona ile nyingine maji, kona ile nyingine chumvi, hata sukari, hata sukari,
Mawaji. Chumvi. Vifagio. Hata vifagio.
hata kifagio kuja ufagie,
Ndio. Hata kuburi.
na kufuri ukuje ufunge.
Kwani roho ni yupi roho huyo? Kama mimi wanaambia wale washirika, kama mnaona mimi ni mtumishi wa Mungu, tii maneno yale ninayokuambia. Na kwa kweli wale wanaotii, na ile kitu nimeona, unajua mchungaji, watu wale wa zamani huwa wanakaa kama hao Waisraeli hao waliomzoea Yesu. Najua sasa vijana wengine walikuwa wanacheza naye pengine football huko. Sasa ndiye huyu amekuja kuannounce maneno mapya hapa. Tuambia nini huyu? Sisi tunamjua. Sisi tulikuwa tunacheza naye football pale. Sasa amekuja anasema, hey. Anasema nini? Ni nini anatuambia? So wengine wanasema sasa sisi tumekuwa sasa na yeye siku zote hapa. Sasa ole aretirire Nairobi kaimbiere nao. Ajikwaa kwa maneno yale. Ndio mnaanza kuzunguka kwa vijiji, mnaambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Najua nimeona wengine wameenda sijui wapi, washirika tu wa kwangu. Amepewa vitambaa na dada anaweka huko, anatembea kitambaa ikiwa huko. Naye Mungu ni nani? Anamgonga hiyo vitambaa vyake ikiwa huko.
Yes.
Hakuja anamwambia, ananiambia pastor, kichwa inapasuka. Kichwa inapasuka. Karibu nimuulize si uko na kitambaa. Lakini unajua sisi watu wa Mungu, Mungu ametupa neema ya unyenyekevu. Mwekelea tu. Pona kwa jina la Yesu. Toka hapa akifika pale, umepona? Ndio, mpaka hata mimi mwenyewe siamini what is happening. Unajua wakati mwingine mambo ambayo Mungu anafanya na sisi, hata sisi hatujui ni nini. Imekuwaje mtu amekuja ni kama amekufa, umemgusa na anatembea akiruka, unauliza what is this? Anaenda akirukaruka. So mimi wanawaambia kama unaona Mungu ako hapa, tii.
Yes.
Kama si hivyo, enda mahali unajua Mungu yuko, kaa hapo na utii. Lakini wengine wanatembea huku na kule. Kwanza wale watu wa zamani, unaona mtu amekuja jana, anakuja anapokea kwa moyo wote, ndio huyo. Kwanza kuna mwingine wakati mwingine amekuja anapokea Mungu kwa moyo wote, mara moja amepewa kipaji cha unabii cha kumulika mambo kwa jinsi ambavyo huwezi kujua. Hata mimi mwenyewe nastaajabu, sina ya aina hiyo, ingawa mimi sioni, sina wivu. Maana najua hii ni kazi ya nani? Ni kazi. Sasa akisimama akiomba, ndugu wewe nimeona hivi na hivi na hivi, nimeona hivi na aka sasa kalikuta sisi hapa tumekalia hii viti, hata hii viti sisi ndio tulinunua na nini, na kuja kututabiria. Na wengi wale ambao walipuuza mambo yote yale ambayo waliambiwa, maana ni Roho wa Mungu anayesema.
Ndio.
Wengine kwa kupuuza kwa sababu ni Roho wa Mungu. Wengine hata saa hii mambo yale yaliwapata, maana Mungu alikuwa anataka wajue vile ilivyo ili wageuke. Nasema sasa huyu wajuzi. Huyu wajuzi. Haleluya.
Amen.
Sisi tulio wa zamani tusikae mpaka tumzoee Mungu. Haleluya.
Amen.
Omba Mungu akupe ile upya wa roho. Unajua unaweza kumzoea Mungu. Unajua unamzoea Mungu na Mungu hatumuoni. Mungu anatembea through watumishi wake.
Yes.
Unaweza kumzoea mpaka unakinai kwamba hata akiongea mimi ninajua akiamka huwa anaamka kwa ile kawimbo hiyo hiyo tu ndio tunategemea, huwa anainua mguu namna hii, hiyo tunajua bado ndio yeye anakuja kufanya. Heshimu upako.
Yes.
Na hata wale walio wa zamani na wale walio wa sasa, Mungu amekuja kwa njia mpya.
Ndio.
Mwambie Mungu afungue macho yako uweze kujua majira yako ni yapi.
Yes. Ndio.
Kuna wengine sasa wamekuwa hapa Miaka mingi wamekuwa hawana watoto.
Yes. Yes.
Bwana amekusikia kilio chako.
Ndio.
Wengi mmekuwa mmefungwa katika maisha yenu.
Yes. Ndio.
Mungu amewaona na ameachilia upako mpya katika nyumba.
Yes. Yes. Yes.
Kuna wengi mmekuwa na limitations katika maisha yenu.
Ndio. Yes.
Mungu ametumana, ameachilia mafuta mapya katika nyumba ili wale waliofungwa wapate kufunguliwa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Wengine wamekuwa katika laana vizazi kwa vizazi.
Ndio. Yes.
It is your time to be free.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Sorry. Kumatumano. Kuna mafuta mapya.
Yes.
Na mtaiona.
Ndio. Yes.
Hatuambii kuwafurahisha, we are not here. Tufanye nini? Sisi sio makalulu. Unajua jua kalulu, sijui kama huwa anakuwa kwa magazeti siku za leo. Sisi sio makalulu. Tayari kuna wengine hawajaona mchungaji.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Unajua leo, I'm sorry, sijui unaona leo nilikesha kwa nyumba ya mchungaji. Na nikiwa pale, unajua roho alinitembelea nikaona kitu cha tofauti. Unajua kila mahali pale unalala kuna yale maono unaweza ona. Yakobo kuna mahali alienda akalala, mbingu ikafunguka. Malaika wakaanza kushuka.
Yes.
Mahali pale niliona wafu wawili ambao hawakuwa wanatarajiwa, mwingine hata karibu kuoza. Hii ni mambo ya kiroho. Nikaona wanafufuka, wanakuwa hai tena, mpaka hata mimi mwenyewe nauliza, what is this? Nikajua hii sasa ni ile anointing iko kwa area. Kuna revival imekuja.
Yes. Ndio.
Hii si ya kufufua tu wafu. Mtaona mambo yenu ambayo yalikuwa yamekufa, yamekosa matumaini, yanafufuka, yanatembea kwa utukufu wa Mungu.
Yes. Oh.
Haleluya!
Hey. Uh-huh. Yeah.
Omba Mungu atanipa nafasi kuja kuona matendo makuu ya Jehova.
Yes. Ndio.
Tuwekewe tu worship kidogo. Nasikia kuna watu Mungu anataka kutembea ukiwa hapo tu.
Elohim, nainama mbele zako na kuabudu. Wewe ni mkuu. Adonai, nainama mbele zako.
Mchungaji,
Yahweh.
hebu simama kwa miguu yako. Hatuendi kuomba, nataka mchungaji. Maana nasikia hii siwezi achilia.
Yes.
Inua tu mikono yako mchungaji. Worship wacha iendelee. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
Kama wewe twakuabudu Mungu mkuu saa yote, Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Mungu mkuu waweza yote.
Mungu kama
Wewe Jehova Rafa, Demoshokorobosa makarabu yasa yote. Mungu kama Jehova Shalom, Demoshokorobosa karababu. Nataka umshukuru Mungu kwa tansi wilitanza rikama likosoko riba hundalia bebosa walai kosaya windeli manikontea taiva. Lord, our lives depend on you. Rikaementaya, our healer, our provider, Remona Kosaya, our victory. Windeverakosa uara monatira babosa lae kontera maka riviria kontaya rema kasoko robosai isevya mikaliba.
Ramakazeketerebazaya rekeseketerebazikayada rabakanda rabababazekayada rekeseketerebazekayandaba rekesarabaganda rababasaya rekeseketerebezekayanda bagada rekazakataya rabaganda rababa yesaribaganda rababosaya rakazekata rabagada yesakandi maganda rababosaya rikazeketerebezekete baba.
Muziki. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwambia Bwana asante. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Baba unaweza, Bwana Yesu unaweza, Baba yetu unaweza, Jehova unaweza. Baba unastahili, sifa zote ni zako, shukrani zote ni zako, heshima na utukufu ni kwako.
Asante rababosaya rimama mama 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 mama.
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu Jehova, ulinganishi na ufananishi Baba yetu. Wewe uketie Sayuni patakatifu ni pako Bwana.
Baba tunakushukuru
Tunasema ni asante, ni asante Baba, ni asante, ni asante Baba yetu, ni asante, ni asante Jehova mchana wa leo, ni asante Baba kwa upendo wako, ni asante kwa sababu ya neno lako, ni asante kwa sababu ya mtumishi wako, ni asante kwa nafasi Bwana, ni asante kwa siku ya leo Baba, ni asante kwa kila mmoja aliyefika, ni asante kwa sababu ya rehema zako, ni asante kwa malaika wako, ni asante kwa mwanga wako, ni asante kwa mwelekeo wako, ni asante kwa umbali tumefika, ni asante kwa nafasi, ni asante kwa huruma zako.
Asante Baba yetu, asante Jehova. Rababa shara baba. Yes. Yes sir. Yes. Yes sir. Yes. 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 Asante Yesu.
Pokea sifa zote, pokea sifa zote Baba, pokea sifa zote Baba, pokea sifa zote Yesu, pokea sifa zote Jehova, pokea sifa.
Yes. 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 Pokea sifa Yesu. Yes. Yes.
Tukiwa Jesus inapona mahali hapa, Jesus ina nguvu, na wachungaji na kanisa na washirika na washiriki na marafiki na wageni Baba, tunasema ni asante Baba yetu, ni asante Jehova Jireh, ni asante, ni asante kwa mtumishi wako, ni asante kwa neno lile ambalo limetujia ya kwamba Roho wako yuko juu yetu Bwana, ametutia mafuta tukahubiri watu wako habari njema, masikini kuponywa, wagonjwa kuponywa Bwana, waliofungwa kufunguliwa, watu wako kutiwa nuru, macho yao kuona tena, neema yako kurugeshaka rabo zekerineta.
Yes. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yes. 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 Bwana. Yes. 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 Yes.
Baba ni asante, ni asante leo Bwana, ni asante kwa kila mmoja, asante wagonjwa wanapona, asante waliofungwa wanafunguliwa, asante waliofika mwisho.
Asante Yesu. Asante Yesu. Yes. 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 Yes.
Baba unaleta mwanzo, asante kwa hii nafasi, asante kwa hii madhabahu, asante kwa umushanga, asante kwa tarehe 5 mwezi wa 5 leo Bwana 2024 inayo Baba, pokea utukufu, uinuliwe Mungu wa mbinguni, uinuliwe Mungu wa uzima, uinuliwe Mungu wa majeshi, uinuliwe
Yes. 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 Bwana. Yes. Pokea Bwana. Yes. Yes. Yes.
Mtakatifu, uinuliwe Baba wa milele, uheshimike milele katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Tembea na nguvu zako, tembea na uwezo wako, tembea na neema yako Baba, tembea utetee watoto wako, tembea Bwana wafungue, tembea Bwana waweke huru, tembea Bwana wasaidie, tembea Bwana wainue, tembea Bwana wabariki, tembea Bwana ututetee, tetea nyumba hii Bwana, tetea kila mmoja dadii, tetea mgeni na mwenyeji.
Yes. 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 Bwana. Yes. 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 Ndio.
Hapa tuna imani ya kwamba tutaelewa majira haya ni majira ya kubarikiwa, ni majira ya kuinuliwa, ni majira ya revival, ni majira ya kuregeshewa, ni majira ya revival, ni majira ya biashara kuinuka, ni majira ya ndoa kupona, ni majira ya tasa kupata watoto, ni majira ya aibu kuondoka, ni majira ukatuondolea mafuriko, ni majira ukatulize Bwana mvua ya ghadhabu Baba, utupatie mvua ya baraka, utupe mvua ya amani katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Uinuliwe, maana kikundi cha mapepo kimeondoka, waganga wameshindwa, washawi wameshindwa.
Ndio. Ndio. Yes. Shindwa.
Jina la Yesu.
Baba ni asante,
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Baba ni asante,
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Yesu ni asante,
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Baba ni asante.
Asante.
Leo ninasema asante.
Asante.
Tukiwa kanisa tunasema asante.
Asante.
Hata wazee wanakuambia asante, wamama wanakuambia asante, hasha wanakuambia asante, waimbaji wanakuambia ni asante, vyombo vya uimbaji vinakuambia asante, watenda kazi wanasema asante, wachungaji tunasema asante, hata watoto tunasema asante, kanisa lote tunakuambia Jehova, oh Baba ni asante, ni asante Rineta, ni asante Mwokozi, ni asante Rinae, ni asante Bwana, ni asante Rinae.
Asante. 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 Yes. Apaka. Yes. Yes. Yes.
Yes, Lord.
Pokea sifa zetu, pokea shukurani zote, pokea utukufu Bwana katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Yes, Lord.
In the name of Jesus.
Baba, vile tumesimama
Yes, Lord.
Yes.
na vile tumekuinulia mikono, Jehova, tunasarenda mbele zako, sababu wewe ni Mungu, haulinganishi na ufananishi.
Yes. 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 Yes.
In Jesus mighty name
Amen.
Jina la Yesu.
we pray and believe.
Amen.
Tukiwa tumesimama hivyo, tukiwa tumefunga macho, nataka kuuliza kama yuko mtu ambaye umelisikia neno la Bwana na limekugusa na unajihisi kupeana maisha yako kwa Kristo Yesu, unyoshe mkono wako tu juu, tukuombee wokovu na itakuwa vizuri, na Mungu uzima atakutenda yaliyo mema, utasamehewa na Bwana ataleta mwanzo mpya katika maisha yako. Kwa hapo hujaokoka na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako mbele za Bwana Yesu tuweze kukuongoza kwa ombi la toba na Mungu atakusaidia. Haujaokoka, unataka kuokoka, inua mkono wako juu tukusaidie uokoke. Hujaokoka, unataka kuokoka, unataka uokoke, unataka upeane maisha yako kwa Yesu. Kuna mkono mmoja pale naona. Naomba tusaidie yule anataka kupeana maisha yake kwa Yesu. Kanisa tumsaidie. Nawe urudie ombi ili nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi na makosa. Kuanzia leo nimeokoka, sitaki shetani, nataka Yesu aniokoe na aniongoze.
Sitaki shetani, nataka Yesu aniokoe, aniongoze.
Kwa jina la Yesu nimeokoka na nimeamini.
Jina la Yesu nimeokoka.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ni asante kwa sababu ya hawa wapendwa.
Asante Yesu. Yes.
Asante kwa sababu ya msikilizaji na hata ule mtazamaji anapopeana maisha yako kwako Bwana, msamehe, mupe neema ya kudumisha wokovu na utakatifu na kutembea kwenye njia zako, na ni kwa jina la Yesu tumeomba hata na kuamini.
Yes. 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 Amen.
Basi sema amen. Pata nafasi ukalie kiti chako na umpe tu Yesu sadaka ya makofi. Basi wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji, nashukuru Mungu kwa sababu ya muda ule umetenga kufuatilia kipindi hiki cha Neno Lililo Hai. Nashukuru kwa sababu ya our senior Reverend Mwikomi kutuletea neno nzuri, neno la kutujenga, la kutuinua na kutukumbusha tuelewe ni wakati wetu. Hivyo msikilizaji, ungependa kutuandikia pamoja na mtazamaji, Ipo namba inapita kwenye runinga yako hapo, utatuandikia na itakuwa vizuri. Ukipenda kututembelea, kanisa letu liko Nkubu. Nkubu tuko opposite kiwanja ya Shaban Grounds, na upande mwingine tumepakana na Pamoja College, na ng'ambo ile nyingine kuna GK Dispensary, na hapo ndipo tunapatikana kila siku ya Jumapili, Jumanne na Jumatano kwa siku za huduma, ponyaji na ukombozi. Unapopanga kuja, njoo na uje ukitarajia kutoka kwa Bwana Yesu, na Mungu uzima atakubariki na atakutenda mema. Hadi wakati mwingine, kipindi kinaendelea. God bless you, God bless you. Asante sana.